Tukapata hata kama ni 5% ya nyumba zote za kupangisha kwenye halmashauri. Hiyo mkurugenzi, ni hela ndefu sana ambayo inaweza kusaidia sana. Kwa hiyo na wenyewe walipe kodi kama ambavyo wafanyabiashara wengine wanalipa kodi. Waheshimiwa, kwani wewe ukipeleka mbuzi wako haraka, ukipeleka mbuzi mnadani unaondoka bila kumlipia? Kwa nini mwenye nyumba likubwa ambaye anakusanya hela asilipe chochote? Hii nadhani mimi hii nitaipeleka ili tuone namna gani hata ikiwezekana tukusanye kama halmashauri, kama ambavyo tunasikia sasa hivi property tax imerudishwa wapi? Imerudishwa kwa, nimesikia sio rasmi kwamba tunaendelea kukusanya kama tulivyokuwa tunakusanya zamani, kwa sababu TRA wameshindwa kukusanya wenyewe. Kwa hiyo hata hili la nyumba za kupanga, kama ambavyo mahoteli tunakusanya service levy, na hizi za nyumba za kupanga pia tupewe kama halmashauri iwe chanzo chetu cha mapato. Kwa hiyo nimechukua hilo wazo, mimi nitalipeleka kule, na kama tukishauriwa zaidi tena tutaendelea kufanyia kazi ili tuone kama tunaweza kutengeneza bylaw hapa na wenyewe hawa wenye majumba watuchangie kama ambavyo nimeeleza hapo awali.
Mheshimiwa, na mimi nadhani hili ni swala la kufanyia kazi nchi nzima. Nadhani wote na nchi ikiliona itakuwa vizuri. Lakini turudi kwenye property tax, nadhani hiyo nasema umesikia, lakini sisi tulikaa kikao na watu wa TRA, tulidhani kwamba tumerejeshewa, lakini si kweli. Sheria hatujarejeshewa, TRA ndio wanaokusanya, ila halmashauri kwa kutumia watendaji wetu na watendaji wa kata, kwa sababu hilo liko swala la DC, tunawakusanyia TRA, tunawapatia zile fedha.
Sana yale ambayo na mimi nilitaka kusema, ila tu ni kwamba azimio lilitaka tujue hawa watoto kama hawako shuleni wako wapi, na tuna utaratibu wa jinsi ambavyo tumejipanga kwamba katika Tanzania hii si rahisi kumpoteza mtoto, ni rahisi, sio rahisi kabisa. Kwa utaratibu uliopo, mtoto atajulikana yuko wapi, na afisa elimu sio kufuta, hatukutaka wafutwe, tuambie wako wapi. Asante sana.
Tungependa pia kufahamu kwamba je, kama wamezidisha siku, hakuna sababu nyingine yoyote iliyofanya wanafunzi hawa wasiweze kwenda shule? Je, wazazi kwa namna moja au nyingine hawakuhusika? Maana haki ya kupata elimu ni ya Mtanzania yoyote, na serikali inapambana kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule. Sasa hawa wamefutiwa tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa 8 wamehama, 41 inadaiwa wamezidisha siku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata yangu, katika kufuatilia swala hili, nimepata mwanafunzi mmoja ambaye naye ameangukia katika sakata hili. Huyu mtoto alipochaguliwa kujiunga na secondary school, yeye ni mtoto wa mzazi mmoja. Mama yake akawa mgonjwa wa kansa, akawa ni wa kwenda Ocean Road, Dar es Salaam. Kwa hiyo huyu mtoto akawa ndiye mama wa familia ile. Kwa hiyo hakukuwa na mtu wa kumsaidia kujua ni jinsi gani aende, nani amripotie, lakini atakuwa ameangukia kwenye orodha hii. Katika kufuatilia tukagundua kweli kwamba alishindwa kwa sababu hiyo, lakini hata sasa yuko tayari kwenda shule, maana bahati nzuri mama yake amerudi.
Wamehamia Kenya, lakini sio kwamba wameenda kusoma, bali wameenda kutafuta malisho ya mifugo yao. Na mwanafunzi mmoja yule ambaye alirudi, mzazi wake alikuwa ni mgonjwa. Mwanafunzi huyu tunaye na alikuja ofisini kwangu, nikaongea naye, nikafuatilia taarifa zake anatoka Iringa Sekondari, na nimesha ripoti mkoa, na mkoa unafanya ufuatiliaji kuona jinsi ya kumsaidia ili aweze kurudi, na atarudi na tutamkaribisha darasa ili aweze kusoma. Wanafunzi hawa wengi. Kwa hiyo wanafunzi hawa 41 ambao hawapo, ikiwa ataonekana ambaye amerudi na anataka kusoma, ninaomba aletwe tu kwenye ofisi yetu, tuwasiliane na mkoa tuone jinsi ya kumsaidia ili aweze kusoma.
Azimio linalofuata ni kutokana na muhtasari namba 25, afisa manunuzi awasilishe hatua zilizofikiwa za matengenezo ya gari water bowser katika mkutano ujao. Mhusika ni afisa manunuzi, agizo limezingatiwa. Barua kuhusu matengenezo ya water bowser yenye kumbukumbu namba MM/AR/T30/89/97, notice imeandikwa kwenda kwa Kitwai Engineering Works Limited.
Mimi majibu haya yaliyotolewa hapa sielewa anamaanisha nini. Labda anifafanulie notice maana yake nini? Unampa mtu notice ahame kwenye nyumba yako, Sasa si tuliagiza, baraza liliagiza ya kwamba tunataka tujue matengenezo ya water bowser yamefikia wapi, spare zimepatikana, zimeanza kufungwa, lakini mtu anasema tumetoa notice ya kwamba auze gari au afanyeje? Tunaomba maelezo.
Rufaa Engineering tulimwandikia barua baada ya kuwa tumemtaka akamilishe matengenezo, hajakamilisha. Sasa utaratibu ni kwamba tunamwandikia barua kumpa notice ya siku 30. Siku 30 zitakapokwisha, tutaandikia mamlaka ya manunuzi baadaye, ili baadaye aweze kufungiwa kufanya biashara na serikali. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo gari hajakamilisha.
Pewa kazi ya kutengeneza ile gari. Sasa kwa sheria hizo za manunuzi anapaswa kuwa amekamilisha ndani ya muda fulani. Tumembana, ametengeneza ile gari, ametengeneza, baadaye akasema gia sijui namba 5 inashindwa kuingia, na ndio ilikuwa imebaki hiyo tu. Sasa hiyo spare part kuipata ilikuwa ni shida sana, kwani alivyokuwa akiniambia mimi. Alijaribu Kenya hakupata. Akawa mara ya mwisho nilipoongea naye mimi nadhani kama miezi 4 iliyopita, akawa anasema kwamba anakwenda Moshi kwenda kufuatilia hiyo. Sasa nikaja kushtuka baada ya kuona hili, na sisi tukadiscuss kwenye kikao chetu. Nadhani ndio maana mtu wa manunuzi sasa, kwa sababu alikuwa amepata tenda kutengeneza ile gari, ndio maana inabidi ampe sasa condition kwa nini ameshindwa kutumalizia gari yetu.
Asante mwenyekiti, meza na wajumbe kwa ujumla. Kimsingi inavyoonekana agizo limetekelezwa, lakini kwa kuboresha zaidi, nimeona listi ya barabara za TARURA hapa, na tunafahamu wazi kwamba barabara nyingi sasa hivi zimeenda TARURA na vipimo vile vinafahamika viko TARURA pia, kwamba kumwandikia mtendaji wa kata na vijiji kuhusu vipimo vya barabara ambazo ziko chini ya TARURA, kwa kweli unamuongezea kazi ya ziada. Ni vyema kama baraza hili basi likiafiki ushauri huu kwamba TARURA kama TARURA waweke vibao katika barabara zao ambazo sasa hivi wamezichukua ambazo ni nyingi sana na kazi naona inafanyika kule, kwamba upana ni mita 15 ama 20, waweke aidha vibao, waweke na hata kama ni mawe, itarahisishia hata hawa watendaji wa kata na vijiji kuweza kusimamia upana huo. Maana sasa kila mtendaji akienda kwa upana wake itakuwa changamoto, lakini kwa barabara za ndani ya kata, maana yake ya vijiji na vitongoji, maana yake watendaji wana uwezo huo wa kata na vitongoji na vijiji. Kwa hiyo ushauri wangu ndio huo mwenyekiti, kwamba ni vyema sana kama TARURA wakifanya kazi hii, kwa sababu ni mamlaka yao pia. Asante.
Lakini kama nafikiria kingine ambacho tunaweza tukafanya labda kwenye ngazi za kata, sikujua tu, lakini kwa sababu hii tuna changamoto hata ya ujenzi holela, labda kule kwenye ngazi ya kata tungekuwa tunakuwa na kamati, sijui kama inakuwepo ile ya ujenzi ambayo ihusishe timu ya watu fulani, kwamba kabla mtu hajafanya chochote basi wamsimamie. Naona hapa mara nyingi hata nakuwa nanong'onezwa hapo kwamba watendaji wetu wa kata na vijiji hawafanyi kazi zao vizuri, lakini nadhani tukiwabana kwa staili hiyo wanaweza wakatusaidia, kwa sababu hili ni janga, na hasa kwa nchi zetu za Afrika. Mimi nimekaa Uholanzi miaka 5, kanchi kale kanaingia kwenye nchi yetu mara 17, lakini barabara hapa ikipita nyumba utaziona kule mbali kabisa, wanapangilia vizuri, lakini huku kwetu ni janga. Ndio maana unaona hata sasa hivi maamuzi magumu yanafanyika na serikali ya awamu ya 5 ili tuweze kupanua barabara.
Tumepata watumishi, kuajiri watumishi wanane ambao ni madereva ambao nadhani taratibu zinaendelea, lakini pia tumepata watendaji wa kata wanane ambao nadhani wameshapangiwa vituo vyao, wamekuja moja kwa moja kutoka wizarani wakiwa na vituo. Lakini pia tumekuwa na utekelezaji wa miradi mbalimbali. Kwa mfano, kuna sekondari zinazoendelea kwa maana ya Oldonyowas, Losikito, Mlangarini kule kwa nguvu za wananchi na zingine kwa mfuko wa TASAF. Kwa mfano Oldonyowas, nguvu za wananchi zipo na mfuko wa TASAF upo ndani yake. Lakini pia tuna ujenzi wa jengo la mama na mtoto ambao tulibadilisha kwenye baraza hili kutumia kiasi cha shilingi milioni 150 mapato ya ndani katika hospitali ya Oltumet ambayo tumebadilisha kwenye baraza kwamba tumeshindwa kufikia lengo la kujenga OPD. Kwa hiyo sasa tubadilishe hizo fedha, na nadhani jengo hilo sasa liko katika hatua za upauzi ambayo gharama yake ni hiyo niliyoitaja milioni 150 ambayo Kwa BOQ ya wataalamu wamesema ni kama milioni 147 hivi na 8 point. Lakini pia kuna kituo cha Mbuyuni inaendelea vizuri, tumetembelea kama kamati ya fedha ambayo serikali imetoa milioni 400, kazi inaendelea vizuri pamoja na changamoto za hapa na pale. Lakini pia kuna sekondari ya Mosquito inaendelea, wananchi wamejitoa kwelikweli. Kiserian kule wananchi wamepata fidia kutoka chuo kikuu cha Mzumbe, kazi inaendelea vizuri ambayo ilikuwa ni milioni kama 190. Lakini pia tuna miradi ya maji ambayo inaendelea Lowilukuny, Ngaramtoni, Bwawani, Musa, Mosquito. Lowilukuny kuna tatizo kidogo la kama mita 200 ili wananchi waweze, huu mradi uweze kukamilika, na nadhani wataalamu wanaendelea na namna ya kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinatatuliwa. Lakini mradi wa Ngaramtoni nao uko katika mchakato, umeenda kama asilimia kama 85. Lakini pia katika kipindi cha hiki mwezi wa 12, 11 kuingia 12 tumepokea magari kama magari matano, ambulance 2 na magari mengine matatu kutoka wafadhili kutoka Ujerumani ambao wametusaidia kwa idara ya afya. Lakini pia tumekuwa tukitekeleza miradi midogo midogo kwa maana ya halmashauri kwenye mapato yake ya ndani, na nadhani katika mjadala wetu tutakwenda kwenye eneo hilo na tutaona jinsi ambavyo labda tumeweza kutekeleza vizuri au asilimia ambayo tumefikia. Lakini pia ufaulu wa wanafunzi wote wameshapangwa, japo kulikuwa kuna changamoto ya wanafunzi karibu 4,000 ambao 4,000 na pointi ambao hawakuweza kupangwa, lakini baadaye walipangwa na madarasa sasa yanaendelea kwa nguvu za wananchi na wadau wengine mbalimbali wa maendeleo, na wanafunzi hao sasa 4,000 wameshapangwa kwenye shule. Lakini pia tuna changamoto ya matokeo mazuri, watatoroka shuleni au watachukuliwa na magenge ambayo sio mazuri zaidi. Kwa hiyo tunatoa wito ili wananchi na sisi viongozi wote kwa ujumla wetu, kila tunapokuwepo kwenye mikutano yote na mikusanyiko, tuhakikishe tumehamasisha kuhusu swala la chakula ili tuweze kupata matokeo mazuri. Lakini pia katika hilo tuna matokeo ambayo sio mazuri katika shule zetu karibu 3-4, ambayo nalo hilo linatakiwa lichukuliwe hatua za dhati kabisa ili kuhakikisha kwamba shule hizo zinapanda kuleta heshima ndani ya halmashauri yetu. Lingine, tumeshafanya vikao vizuri vya bajeti. Awamu ya kwanza tumefanya bajeti, tumefanya awamu hii ya pili tumefanya, na mambo yanakwenda vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.